Mpenzi mtazamaji, aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Sport Club ameamua kujiuzulu. Kocha huyo ambaye alikuwa na usudu soka la pasi, soka la kushambulia, lakini pia soka la kublock, ameamua kuacha kazi rasmi katika klabu hiyo. Wadau na wapenzi wa mpira walitamani kujua hasa ni kipi kilichomfanya kocha huyo aamue kuacha kazi peke yake bila kushurutishwa. Kocha huyo alikuwa na haya kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh.
Anasema, amani iwe nanyi. Jina langu ninaitwa Benchika.
أحب الناس ما تحب نفسك وفعتala واحد المنافقون ثلاثة.
Kwa kweli nimeamua kuacha kazi mwenyewe katika klabu hii ya Simba. Anasema nisiwe mnafiki, niliwaambia waniletea wachezaji wazuri, lakini kweli wameleta mchezaji Fred, ana shingo kama vile mbuni.
الحمد لله والله فرد هيك جناميز
Yaani Fred akiwa uwanjani utafikiria ni mbuni anakimbia.
هفعتala chama kuanana kuanana kuanana
Anasema yeye mwenyewe Onana alimshindwa kumwelewa ni mchezaji gani, anabakia na kipa lakini ana si mpira.
وفعتala عيب الناس لا حيلة لا ولا حيلة إذن وفعت الحين وفعل وعيد وفعت العد ثلاثة
Anasema Onana ni fisi mtupu. Anasema kila alipokuwa hataki kumpanga Saido alishikwa bisibisi ili ampange, lakini anasema kwa kweli amekula mapera muda mrefu sana, lakini sasa amechoka mapera.
لهنا أخذ إسعين حواسلة خسل بس كإليفونت.
Alikuwa anaambiwa eti haruhusiwi kula wali, yeye mwenyewe anasema aliumisi ubwabwa.
الحمد لله وفي اثنين أسين أوقني شراكة ها خسل بحدا سيدي حمود قال ها سيدي كودي ما حديث.
Kwa nini hawakumpa ubwabwa? Anasema yeye anapenda ubwabwa na changu, lakini alikuwa anamletea perege za nyumba ya Mungu.